Yeye anatuletea habari ya furaha. Sisi Wakristo, lakini pia sisi wa Tanzania hatuhitaji kuwa na hofu. Kuna watu huwa wanaanzisha hofu, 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 au wanapenda kuleta hofu. Niliwaambia asubuhi juzi Jumamosi, nikitoka hapa ofisini kwangu jioni kabisa na giza, kabla ya kuingia kwenye gari hapa ofisini, mtu akaja kunipapaza papasa hapa, afu akasema shh. Nilishtuka sana, nikasema he, hii hofu imetoka wapi? Au kwa sababu nimesikia sana habari za kutekwa tekwa, sio? Lakini nilivyogeuka nikakuta kumbe ni askofu mwenzangu aliyelala hapa Luther House. Lakini hofu, kizazi cha Watanzania kimeingiwa hofu, hofu kwa hii habari ya kutekwa tekwa hii, sio? Hii nimeona mpaka vijijini watoto wakichelewa kidogo, wengine lazima wawasindikize watoto kwa sababu imetamkwa sana. Ndugu zangu, na hasa wanaomjua Mungu, waombe kuondoa hofu, hofu ya kila namna, kwa sababu tayari malaika amesema usiogope, na Yesu amekuja katika ulimwengu huu na kutuondolea hofu. Wewe unaotengeneza hofu ni zaidi ya Mungu aliyetuletea furaha katika ulimwengu huu. Tuondoe hofu. Nimesema ondoe hofu wote, hata wale waliopewa dhamana ya kuleta furaha, basi wasimame katika nafasi zao, wasimame katika nafasi zao. Niliwaambia pia asubuhi tumuombe Mungu kwa sababu katika mstari wa 14 tunaambiwa, mstari huu wa 14 katika sura hii tuliyoisoma, yeye huyu anayekuja, yeye amekuja kutuletea furaha na amani katika dunia hii. Tena anasema atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani. Mkristo lazima uwe wakala, uwe balozi wa kuitawanya amani. Hata pale unapoona amani na inaharibika, usimame uitafute amani, hata kwa gharama, hata kwa gharama. Afrika, bara la Afrika, kama kuna kitu kinachoharibu amani ni hizi chaguzi chaguzi hizi. Hizi chaguzi chaguzi. Tumuombe Mungu. Tumemaliza uchaguzi wa serikali za mitaa na sasa tunakwenda uchaguzi mkuu mwakani. Wakristo lazima tuende tukijua wajibu wetu wa kuitunza amani. Watakaoshiriki katika uchaguzi, watakaopenda kuchaguliwa, lazima waende kuchaguliwa wakiwa wanajua kwamba wanayo dhamana ya kutunza amani. Wale wanaopewa dhamana ya vyombo mbalimbali vya kuitunza amani, ni kweli umeajiriwa na taasisi yoyote, lakini taasisi kubwa ulionayo ni wewe kuwa mtoto wa Mungu ambaye anakutuma kuitunza amani. Ndimi zetu ni lazima zitunzwe, kwamba unalolisema liwe ni lile linaloweza kuleta amani. Nimeona Tanzania tunapenda kusema sana, tena hata hatuwezi kuangalia yale unayoyasema leo kwamba kesho yataleta amani au yataleta faraka. Tutunze amani, tutunze amani. Zile kasoro mbalimbali ambazo huwa zinatuvunjia amani ni wakati wa kuzirekebisha. Mungu mwenyewe huwa anatukaribisha sisi, anasema njooni tusemezane. Kwa nini Watanzania tusikutane tukaonyesha kasoro tulizo nazo hata kabla ya kuingia katika chaguzi ambazo zinaweza zikaharibu amani? Ni wakati ambapo tunahitaji kukaa na kufikiri kwa pamoja, ili sio kila mmoja tu anasimama na kusema utashi wake. Sisi ni wa pekee sana. Mungu ametupenda, ametuletea Yesu ambaye sifa moja, na tumeambiwa leo ni Bwana wa amani. Ukisoma Isaya ambayo Leo nitapenda niisome tena. Isaya 9 mstari ule wa 6 anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Hii ndio sifa ya Yesu, Mfalme wa Amani.